Habari wapenzi watazamaji kutoka Mbughi TV, ninaitwa Esther Beda Lupogo. Katika kipindi chetu kizuri sana cha You Must Change, leo tunakuja na mada nzuri sana kwa ajili moja tu ya kuponya uchumi wetu, kwa sababu wote wakubwa, wadogo, vijana na watoto wamekuwa na changamoto hasa hasa ya fedha ambazo zinapita kwenye mikono yao. Sasa leo katika kipindi hiki cha You Must Change tunaye mgeni wetu ambaye atajaribu kutuonyesha ni jinsi gani ambavyo sisi wapenzi watazamaji tunapitia changamoto mbalimbali katika kufanya maamuzi ambayo wakati mwingine yanatukwamisha katika maendeleo yetu binafsi au maendeleo ya familia na maendeleo ya taifa letu kwa ujumla. Karibu mgeni wetu tuweze kuzungumza habari ya maamuzi, uhusiano kati ya maamuzi na uchumi.
Asante sana.
Jinsi gani maamuzi ya mtu binafsi yanaweza yaka athiri uchumi in positive way au in negative way.
Asante mtangazaji, mimi naitwa Juan. Ni kweli imekuwa changamoto kubwa sana kwenye maisha yetu na tunapitia changamoto. Wengi tunatamani kufanya maendeleo na mara nyingi tunakutana na ukinzani. Kwa hiyo unakuta wakati fulani mambo yanakwama na pengine hufikii mafanikio kwa wakati, na mengine yanakuchanganya kwa sababu unajiuliza ni kitu gani kimenipelekea kufanya hivi. Najaribu kutolea mfano, nakumbuka mwaka 2000 na sio 1000 ni 2011 hivi niliwahi pata fedha moja hivi wakati nasoma niko chuo kikuu, na mimi napenda sana mambo ya biashara. Kwa hiyo ule wakati bwana, kipato changu kilikuwa kinaniruhusu kununua pikipiki. Kwa hiyo nilikuwa na uwezo wa kununua pikipiki kabisa. Sasa huwa hilo jambo halijawahi litoka kwenye akili yangu, kwa sababu mimi nyumbani ni mzaliwa wa tatu. Sasa malezi nayo wakati fulani nilikuwa nadhani ili ninunue pikipiki ni lazima pia kaka yangu awe ameshanunua.
Okay.
Sijui kama hili jambo hata yeye analifahamu. Kwa hiyo nikawa nimeitunza fedha, nilikuwa nasubiri kwa sababu naye alikuwa niko kwenye mchakato fulani, nikasema basi aanze kwanza alafu mimi nitanunua. Ninachosikitika ni kwamba ile fedha iliisha bila habari. Sasa matatizo yapo, watu wanahitaji kula, we mwenyewe pia unahitaji kuvaa, lakini pia shida zipo, magonjwa na hizi familia zetu extended, lazima utatoa kidogo kidogo. Lakini nimetoka nikaenda Moshi, unalipwa pata fedha fulani na unadhani labda hiyo fedha sio pekee ya kufanyia maamuzi.
Ndio. Yes.
Mwisho wa siku unakuta mshahara unaisha, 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 lakini wenzako wanafanya maendeleo kwa ule ule mshahara.
Ndio.
2015 nilipoanza kushtuka kidogo, huyu rais mstaafu Magufuli, John Pombe Magufuli, katika hotuba yake moja alizungumza akasema, wapo watu hawajajenga nyumba kwa sababu wanadhani inawezekana watahitaji kupata pesa kubwa za mara moja wakajenga nyumba.
Ndio. Ndio. Yes. Nyingi. Nakumbuka.
Unakumbuka ile kauli?
Yes.
Ilisaidia sana ile kauli ile baba. Kwa hiyo akasema kwamba ukitaka kujenga nyumba anza na kidogo hicho hicho ulicho nacho. Leo utachukua kiasi kadhaa utanunua sementi.
Ndio.
Inawezekana ukaipeleka location kwenye site yako I mean, au ukaiwekeza kwa mtu. Kwa hiyo akasema wanaojenga sio kwamba wana pesa kubwa, ni hizo hizo pesa ndogo. Sasa ndipo pale nilipoanza nachanganyikiwa, ninakwama wapi.
Yes.
Ukienda wengine unakutana na wao wataalamu wa biashara wanakwambia wewe una uthubutu. Mpaka leo nadhani nimekwama sehemu kubwa sana, na sio peke yangu, inawezekana wenzangu pia wanakwama katika hayo mambo, tunakosa maamuzi. Sijui tunachanganyikiwa wapi, na sijui kama kuna utaalamu wowote wa kufanya maamuzi au tufanyaje, au ni vipaji vya watu. Nafikiri unaweza kutusaidia kutokea hapo.
Sawa.
Ndio.
Karibuni sana tena wapenzi watazamaji wetu. Tumemsikia mgeni wetu amezungumza vizuri sana kwa sababu ameweza kutuadresia jinsi gani ambavyo uchumi binafsi unakuwa kikwazo. Ulikuwa ni mfano mzuri sana. Nadhani tutauzungumzia huo huo kuweza kuelezea jinsi gani tunakwama Na jinsi gani sasa tunaweza tukavuka.
Sawa.
Yes, namna mojawapo ambayo inatufanya au ilikufanya labda upitie hicho ambacho ulikipitia. Yes, ulikuwa umekwama kwenye namna ya kuamua, kuiamulia ile ndoto yako. Kwa sababu kuwa na ndoto ya kuwa na kitu fulani au kuwa na ile pikipiki ni jambo lingine. Kuamua sasa kwamba fedha nimeipata, ninahitaji kuinunua hiyo pikipiki ni jambo lingine ambalo wakati mwingine linasongwa na vitu ambavyo vimekuzunguka. Na wakati mwingine usipokuwa makini katika kutetea ile ndoto yako haswa ya kununua ile pikipiki kwa wakati ule, unaweza ukajiona nastahili kufanya hivi ambavyo watu wananiletea.
Ndio.
Yaani yawezekana huo muda ambao unataka kununua pikipiki, inakuja ajenda kutoka kwa mtu wako wa karibu sana, ambayo pia ni ya msingi sana.
Ndio. Ndio.
Mama anaumwa very serious, au mke wako au mtoto, lengo lako liko pale. Kwa hiyo hapo ndipo tatizo linapoanza. Tunatakiwa kujua kwenye maamuzi, kuumwa kupo, anaweza akatumia kidogo panado kwa sababu kuna ishu ya huduma ya kwanza, si ndio?
Ndio.
Tunaifahamu. Kwa yale maamuzi ya kwamba mama it is okay, tunaweza tukaanza na hii huduma ya kwanza.
Mm. Mm.
Hapo wewe manake usimjaribu kumweleza ile ndoto yako kwa sababu hawezi kukuelewa.
Mm.
Atakuweka kwenye mazingira ambayo utahisi labda haumjali. Kumbe unamjali sana mama, na hata hiyo ndoto yako labda ya kununua ile pikipiki ilikuwa ni katika harakati za kuhakikisha uchumi wako unakuwa endelevu.
Mm. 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 Ndio.
Kujikuta kwenye hayo mazingira sasa ya namna hiyo ambayo nimeyazungumzia, kwamba una maamuzi ya kununua kitu fulani, lakini ghafla kuna kitu kingine kinaingia, kwa kuwa na hofu yako binafsi, hofu za watu wanaokuzunguka kwamba watasemaje, watakuonaje.
Mm. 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 Ndio, ndio.
Hiyo ndio inafanya watu tunakwama.
Mm.
Tunapewa labda mishahara, tumeajiliwa watu 10, lakini tunaishi kana kwamba labda hata hatuna hiyo mishahara kabisa, kwa sababu watu wanategemea tupige hatua fulani badala ya kuwa na kazi, tofauti na tulivyokuwa labda hatuna kazi yoyote ile.
Mm. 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 Mm.
Lakini kumbe mishahara tunalipwa, fedha zinapita kabisa kwenye hii mikono, lakini maamuzi ambayo tunayafanya hayazai matunda. Mapigano ya fikra zetu kule ndani, ile vita ya ndani ya fikra, namna ya kuamua, kule ndiko tunafeli kiasi kwamba hatusongi tena mbele.
Mm. Mm.
Yaani yale maamuzi yetu hayatupi tena nguvu ya kusonga mbele. Tunajikuta tunasonga, lakini tunasonga nyuma.
Nyuma.
Tuamue sasa. Yaani katikati ya maamuzi unatakiwa uamue.
Mm.
Yaani kuamua kununua pikipiki ni jambo lingine.
Mm. Mm.
Kuwa katikati ya hayo maamuzi ni jambo lingine.
Mm.
Ingilia saa unaamua hayo maamuzi.
Mm. Mm.
Si hapo
Nimekuelewa. Na sasa labda ufafanuzi, kwa sababu sasa nafanyaje?
ndio.
Na unakuta kuna muda labda pengine kulikuwa hakuna jambo lolote au hujapigiwa simu, lakini leo umepata tu pesa hivi, fedha imeingia, labda inaweza ikawa ni mshahara au ulifanya jambo fulani, malipo yakakufikia, ndio utashangaa sijui nani ka anaumwa, au utakutana na kadi za mchango.
Ndio. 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 Ndio.
Ni wakati, ni kama unazungumza kwa wepesi, lakini ni wakati mgumu sana, na pengine ndo hayo ambayo yanasababisha mpaka nakutana na wewe leo, ni anatengeneza msongo sana, kwa sababu tunafanyaje sasa? Mambo hayajaacha kuja, na nyinyi mnatuambia kuhusu kufanya maamuzi.
Ndio.
Ni ugumu au kuna utaalamu fulani wa kufanya maamuzi?
Tutatafuta labda pia mwanauchumi aweze kuja kutufafanulia zaidi, kwa sababu sisi ni kidogo kwetu, sawa, lakini at least tunaweza tukatoa ile maarifa.
Sawa sawa sawa.
Kitu cha msingi ambacho ili uweze kuhakikisha ule ustawi wako wa uchumi kiujumla unatakiwa ukifanye, nadhani ni kuwa na taarifa kidogo juu ya plani zako za hayo maendeleo yako binafsi.
Mm. Mm. Mm.
Yaani mjiandikie basi, ili kama unahisi akili itapambana sana na maamuzi ambayo unatakiwa kuyafanya ambayo yanaingiliwa na vitu vingine ambavyo hukuviplani, uweze at least kurudi, at least kwa wiki, at least kwa mwezi, hata kwa miezi 3 au 6. Mimi Esther, labda kwenye biashara yangu ninatakiwa kuhakikisha nilikuwa na mtaji wa shilingi 40,000, huo umefikia at least 100,000.
Mm.
Yaani hivi vingine vyote vitakavyokuja Hii priority yangu ikianza ndo nivizingatie.
Mm.
Kwa ujizingatie kwamba yamekuja, it is, ni sawa. Je, kwenye plani yangu ya wiki, ya mwezi, nini kinatakiwa kuanza? Hapo ndipo utapata hekima ya kuhakikisha unatatua huku na kule unasonga mbele.
Ni kukubali kwamba mambo yapo, mahitaji yapo, lakini haya mahitaji yamejitokeza katika ratiba yangu au katika plani yangu, na kama hayapo, mengine naweza nikawa na uthubutu wa kuyaacha.
Yes. Yapo. Kabisa.
Ndicho hicho namaanisha?
Kabisa. Yes.
Okay.
Kwamba kuna wakati mwingine anaweza akawa yeye ndo yani hitimisho la mwisho la kuweza kusolve ile kesi ambayo amekuletea. Yaani unaona kabisa hii kesi ni yeye anatakiwa kuisolve. Lakini kwa sababu yupo katikati ya tatizo, hajajua ni namna gani anatakiwa kutatua. Wewe kwa kulinda lengo lako, kwa kulinda yale maamuzi ya msingi ya kukufanya usonge mbele, inawezekana una maarifa mazuri kabisa ya kuweza kumdirect na kumwelekeza ni jinsi gani anaweza akamaliza tatizo lake pasipo kuathiri mpango maendeleo wa kwako. Focus na yale maamuzi ambayo yapo kwenye plani zako za kimaendeleo, yasiasiliwe sana na hii plani zingine au changamoto zingine ambazo zinakukaribia hapo kwa wakati huu. Yes. Elewa vizuri, lakini nilikuwa kwenye point ya kwamba kukuelewesha tu ni jinsi gani watu tunakwama kwa kuto kuzingatia sana priority ambazo inawezekana tungezizingatia zingekuwa hata solution kubwa sana hata kwa watu ambao nyuma yetu wapo, kwa sababu sisi ni kweli wengi tupo kwenye extended family, familia ambazo tuko zaidi ya watu watano ambao tunategemeana. Ya maamuzi ambayo yamejikita kwenye uchumi wetu binafsi, ambayo yanaangalia sana nini unakitengeneza wewe kama wewe ili kiendelee kukuzalia zaidi na zaidi, yani kitu ambacho ni endelevu, kwa sababu unaweza ukazalisha, ni kweli, lakini ukazalisha kitu ambacho hakiko tayari kuzaa kwa kwenda mbele, kinazaa vitu ambavyo haviko tayari kukuzalishia, vinakurudisha nini?
Kwenda nyuma.
Vinakurudisha nyuma.
Sawa. Na nakupata. Na of course wapo watu, vyanzo viko vingilia kwa sababu pia nimeajiriwa, napata kiasi kidogo kama sehemu ya mshahara wangu.
Ndio, ndio, ndio,
Lakini pia kuna watu ambao labda pengine wameajiri kwa sababu kama wakulima na wengine wanachoma mahindi. Nashukuru na kupata, lakini bado nataka nikueleze kwa kiasi gani inatuchanganya.
ndio, ndio,
Nimesoma shule, mzazi ametumia gharama kubwa sana, na pengine ukawa unatamani kuajiriwa, na baada ya kuajiriwa unapata mshahara, lakini sasa umeweka mipango yako, ile fedha inakuja kujikuta imeishia kwenye chakula tu na haifikii kwenye yale malengo yako, ili basi na mimi labda niwe na ofisi labda kama ni biashara, au niende na mimi nikajenge nikafanya nini.
ndio, ndio,
Na ni mshahara huo ambao natakiwa nifanye maamuzi ya mahitaji mengine ya ziada.
ndio,
Hapo nadhani nataka unielewe kwamba bado ni pagumu.
sawa.
Wengine wanataka kuongezewa mishahara na vitu gani. Lakini sasa mimi sielewi nafanyaje katika hiki kiasi kidogo ili niweze kula, ili niweze kufanya kama mtaji wa miradi yangu mingine, na basi nikae sawa.
Yes, ndio, yes. Kwenye kile kitu ambacho, kile kipato ambacho unakipata, kwa maamuzi haijalishi ni kikubwa au kidogo, ni namna ambavyo unaamua juu ya kile umekipata. Kwa hiyo kuna maisha ambayo unaweza ukayaamua. Narudia sana kuamua, kwa sababu hapo ndipo kwenye solution. Yaani hakuna namna nyingine. Kama ulikuwa unanipata toka mwanzo. Yaani ninairudia sana maamuzi kwa sababu hiyo ndiyo solution yetu hapa katika matatizo ya kila mtu ya kiuchumi ambayo anayapitia. Anapata kikubwa au kidogo, lakini anaamua kufanya vitu ambavyo yawezekana vinaenda kuua kabisa kile ambacho kimepita kwenye mkono. Mwingine kile kidogo kimeamua, narudia tena, kimemuamulia au ameamua kufanya Kitu ambacho kitazalisha kidogo kingine, lakini akikijumlisha kitakuwa kingi.
Mm. Mm.
Na hapo ndipo watu unakuta wanafeli kwa sababu ya lifestyle ya starehe.
Mm.
Unaamua tu kuwa na out ambazo sio za msingi. Kwa faida ya watazamaji wa kipindi chetu cha You Must Change, nitakwenda kutoa mifano kidogo ya kawaida kabisa ambayo itatusaidia kuelewa kwa nini leo You Must Change inasisitiza habari ya maamuzi katika uchumi wako binafsi.
Mm.
Kuna kitu kinaitwa kujinyima kama mbinu ya kuweza kukufanya ufanye maamuzi ambayo yatakufanya usonge mbele, yani upige hatua kiuchumi binafsi.
Mm. Mbele. Mm.
Unajua kuna muda hatuhitaji kubadilisha uchumi mzima wa ukoo.
Mm. Mm. Mm.
Kuna muda tunahitaji wewe binafsi tu peke yako kwanza utubadilishie hali yako ya maisha tuweze kuona umevuka kidogo.
Mm. Sawa.
Kwa sasa kuna hii mbinu moja inaitwa kujinyima ambayo inapigwa vita sana, na nadhani sasa hivi inapigwa vita hadi kimtandao, kwamba unakuta kuna kauli zinakuja, tumia tu kwa sababu hujui siku.
Na kuna wimbo mmoja unasema, nafikiri unahamasisha hivyo, anyway tusihitaji lakini acha we enjoy.
Yes, yani ni vitu ambavyo ni kweli vinatufurahisha, lakini vinatutoa kwenye maamuzi ambayo tulitakiwa tutumie nguvu zetu nyingi sana ili kuhakikisha hatuishi maisha ambayo labda tuliishi huko nyuma, ambayo labda wazazi wetu hawatamani kutuona sisi tunafanyaje, tunaishi.
Mm, mm, mm,
Sasa hii kujinyima watu tunaitafsiri au jamii zetu wanaitafsiri kama ubahili, ambapo wanauchumi wenyewe sasa wanasema huu ubahili sasa ndio uchumi wenyewe.
mm, mm. Okay.
Sema bando nitaweka la 2000,
Mm,
ndo hilo hilo.
mm.
Hata kama kuna vitu vya msingi natakiwa kuvifanya labda kwa siku niseme.
Kwa mwezi. Mm, mm, yeah, okay.
Kwa hiyo itanifanya niamue vizuri kwamba na bando la 2000, that means natakiwa kufanya vile vitu ambavyo ni vya msingi viendane na lile bando la 2000.
Mm, mm,
Kwa hiyo nikivuka kwenye lile bando la 2000 tayari nimeenda kuathiri ambayo nilikuwa nimeshakuwa nimeweka plan yangu ya nimeweka kabajeti kangu labda kwa wiki au kwa siku, tayari nimeshakaharibu.
mm. Bajeti nyingine.
Manake nitatoa wapi hiyo hela ya kufanya bando langu litoke kwenye 2000 kwenda kwenye 4000, 6000? Tayari nimeshajirudisha nyuma. Labda tu pia ina maana kwenye hii point ya ubahili, hem tuiangalie katika mazingira ambayo yatatufanya tuweze kufanya sasa vitu ambavyo watu wataviona na wakagundua kwamba huyu kazi ambayo anaifanya hakika inaleta heshima yake binafsi na heshima katika jamii yake.
Mm, mm, mm,
Kuna watu ambao mimi ninawashuhudia, anaamua tu kujiwekea budget ambayo kumbe inamsaidia kufanya vitu vikubwa sana vya kimaendeleo.
mm,
Wanasema kwamba mimi kwa mwaka kwenye habari labda ya mavazi, yes, labda nimtolee mfano kijana wa kiume au baba, sawa, ambaye ninaamini wanaume wanaweza wasiwe na matumizi yao binafsi makubwa, kwa sababu at least wao kwenye issue ya maamuzi wamevuka kwa kiasi fulani.
mm, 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 mm,
30,000 labda tupige mahesabu ni zaidi ya 900,000 hii, na unakuta havitumii, anatumia labda 5 au 10, maana yes, mpaka vinapata vumbi vinaharibika.
mm. Mm, ndio 900,000. Mm, mm. Vingine ameviweka tu sehemu. Mm,
Kwao anaweza kaona ni kawaida, lakini kumbe ana 900,000 ambayo imelala ndani.
mm. Ingekuwa mtaji.
Yes.
Okay.
Sasa tumwache mwanaume kwa sababu huyo mimi naonaga wanaume wengi tayari kwa kiasi fulani wameshavuka wenzetu.
Mm, mm. Sawa. Mm,
Sawa, tuje kwa mwanamke, dada ambaye umeajiriwa, inawezekana umeshaolewa au upo single lakini una majukumu kwa sababu una ndoto zako, ambaye unaishi sasa juu ya kipato chako.
mm, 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 mm,
Na hapo ndipo tunapokwama na ndipo ninapokuja kusisitiza maamuzi.
mm, mm,
Unakuta dada au binti anafanya kazi vizuri, anatafuta sana muonekano, ile nguvu anayowekeza kwenye muonekano angeiweka kwenye uchumi wake binafsi, ustawi wa jamii, naamini ungeanza na yeye.
mm, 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 mm,
Kila mkoba ni zaidi ya 50,000.
mm,
Ni mtaji huu.
Kwa yeye binafsi, kwa rafiki yake, kwa mdogo wake, ambaye inawezekana tu kingekuwa kinaendelea huko mbele kinamzalishia fedha, lakini fedha inalazwa kwenye mikoba, viatu. Kuna ishu ya urembo binafsi. Hatusemi kwamba tusiwe smart, no. Lazima tuwe smart, lakini kiasi kwenye haya maamuzi yetu kinahitajika sana ili tuweze kuzalisha. Hapo ndipo sasa tunaingia kwenye madeni ambayo sio ya lazima. Kwa sasa tunajikuta tunafanya kazi tulipe yale madeni, hatufanyi kazi ili tuendelee mbele, yani tuwe na maendeleo yetu sisi binafsi.
Unanikumbusha za madeni, na kuna madeni yaliniwahi nisumbua napoanza kazi. Nilipoajiriwa kwa mara yangu ya kwanza 2006, tulifika mkoa mmoja hapo, katukarimu na tukafikiri kweli wanatukarimu wanatuwezesha.
Ndio.
Kwa hiyo akatuambia nenda duka fulani, wakatuonyesha maduka tuchukue godoro.
Ndio.
Yale maduka yalikuwa pembeni yake kuna vifaa vya furniture. Sasa kwa kuwa ni wageni, tulizani wanatusaidia. Na ilikuja kutushangaza sana baadaye. Hiyo ilinichukua kama miezi 4 hivi, miezi 6.
Ndio.
Nakumbuka nadhani ni kati ya hiyo miezi 4 6 hivi, mshahara ulikuwa hujatoka. Sasa mwezi huo wa 6 wa 5 ndo mshahara ukatoka. Sasa ulipotoka ndo tuliona tunaanza kutafutwa. Unatafuta ukalipe deni. Sasa na mtu anakuambia una deni, naambia deni gani? Unafika pale dukani, wale watu ambao walitukarimu huwaoni hata mmoja. Na hatukuwaona. Kwa sababu walikuwa wanauliza wanaanza kulipwa lini. Kwa hiyo tulipoanza kulipwa tu immediately, yule mtu anataka fedha yake.
Ndio. Ndio.
Sasa ndugu, ni kwamba unajikuta fedha unayoirejesha ni fedha kubwa sana.
Yes.
Na unaanza vibaya. Ilitugharimu mpaka unajikuta unachukia kazi.
Kazi.
Sasa sijui ni mazingira gani, na nadhani wengi tunakutana na hayo mambo.
Na kazia tu pale pale, yani narudia, maana leo inabidi neno maamuzi litawale kabisa. Ambacho kilishindikana hapo, tunarudi tu ni maamuzi. Manake katikati yenu angepatikana mmoja ambaye angesema mimi hapana, ndo kwanza naanza.
Maamuzi.
Je, fedha ikichelewa natakiwa kula?
Okay, kwamba nisingetakiwa kuchukua.
Yes, kiwa uyafanye kwa uchumi wako binafsi ni neno hapana. Ni kweli mawazo yao yalikuwa mazuri kwenu ya kuwa karimu, lakini yalikuwa kwa namna nyingine yanaenda kuvuta maendeleo yenu nyuma na sio mbele. Ingiza kwenye deni ambalo fedha yoyote inayokuja tayari imeshakamatwa.
Lazima ukalipe kwanza. Okay.
Nadhani hapo tumeelewana.
Hapo tu.
Tunarudi pale pale tu juu ya maendeleo yako binafsi na uchumi wako binafsi.
Na kwa maana nyingine maana yake hakuna kitu cha bure.
Yes.
Tulipaswa tu kujua kwamba hizi ni gharama zitakazotumika.
Na kuna gharama ulitakiwa uziingie, yani uzikubali kwamba naanza kazi.
Ni kweli na naweza kukubaliana na wewe, tunakosa maamuzi, tunakosa kujitambua pia.
Ndio. Yes.
Na kuna muda unajikuta labda unakuja kama sasa hivi unavyoongea ndo unaanza kugundua kwamba kumbe hichi kitu ningeweza kukifanya vinginevyo.
Basi kwa hiyo tunamalizia, nitajaribu kutoa mfano mmoja kwa faida ya mtazamaji wetu ambao ni wa msingi sana, ili tuweze kujua tu kwamba leo siku nzima tumekaa hapa na mgeni wetu tukitaka tu uelewe kitu kimoja: maamuzi yako yatabadilisha hali yako ya uchumi. Toka katika kitabu cha Biblia Takatifu ambao ulikuwa unaelezea wale watu watano kama watatu ambao walipewa talanta. Kuna mmoja alipewa talanta, mwingine mbili, mwingine moja. Lakini kuna namna Bwana alivyokuja akataka matokeo ya zile talanta. Tunaona jinsi ambavyo maamuzi ambayo aliyafanya mwenye talanta 5, 3, 2 na 1. Nitajaribu kumdiscuss sana yule ambaye alikuwa amepewa talanta moja na akaamua kusema yeye ya kwake ataifukia kwa sababu anajua bwana wake anavuna asipopanda. Hiki ambacho nilikupa nastahili kukichukua kwa sababu tu ya maamuzi ambayo aliyafanya. Mpenzi mtazamaji, haijalishi unapitia kitu gani, haijalishi upo kwenye wakati gani, cha msingi sana cha kuzingatia ni maamuzi yako binafsi juu ya uchumi wako. Kama tulivyomsikia mgeni wetu Kaka Juan ametupa uhalisia jinsi ambavyo alikwama kutokana na maamuzi ambayo Aliyafanya. Sasa basi, kitu cha msingi ambacho tunamalizia, mpenzi mtazamaji wetu, hakikisha unajikatalia. Pambana kwenye fikra zako, pambana kwenye matendo yako, pambana kwenye namna unavyoenenda, ili uhakikishe uchumi wako unastawi, ili uweze kustawisha na wengine. Kuanzia leo, hakikisha kwenye ratiba yako ya maisha, kabla hujafanya kitu chochote, anza na maamuzi kwenye fikra zako. Kaa hapa kwa vipindi mbalimbali vya Mbugi TV vyenye lengo la kukujenga na kukuelimisha na kukutoa kwenye mikwamo yako ya maisha katika sehemu mbalimbali. Asanteni sana. Bye.
This is Mbugi TV.
Habari, kazi na Sara.